Bana, tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa mapema kabisa, wanasimba wakiendelea kujitokeza, lakini si wanasimba pekee, hata watani zao Young Africans wameendelea kujitokeza kuhakikisha kwamba wanakuja kwa sapoti watani zao, lakini pia lolote lile linaloweza kutokea, hawa hawana baya utani.
Karibu karibu. Karume, karibu. Hapa hata kwa mguu nakuja, lakini Zanzibar kwa hiyo nauli una.
Bwana, niko naye Uchebe Online, naye mapema kabisa amejitokeza katika dimba hili la Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba anakuja kumshuhudia mnyama. Uchebe, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru leo tumejitokeza wengi wa mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu zote wamekuja kuiona Simba na kuisapoti Simba kuelekea mchezo wao Al Ahli Tripoli ya Libya, mkondo wa mwisho kuelekea katika makundi ya shirikisho barani Afrika. Tuna imani hiyo, tuna imani kubwa, ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Nadhani tiketi mpaka sasa hizi zimemalizika. Kwa hiyo kila mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba, mpenzi wa Simba ana imani leo Simba inaenda kuingia rasmi katika michuano ya shirikisho hatua ya makundi. Tuna mwendelezo mkubwa kwa sababu huwa mara nyingi hatukwami katika hatua hii, huwa tunakwama kwenye robo, lakini kwa mpango wa viongozi pamoja na ushirikiano wa mashabiki, msimu huu nadhani tutafika mbali zaidi ya fainali. Yaani nikisema zaidi ya fainali ina maana kuchukua kombe moja kwa moja, kwa sababu michuano hii haishii fainali. Yaani pale fainali lazima kuna timu moja itapata furaha na timu moja inapata huzuni. Kwa hiyo sisi kwenye safari hii mpaka mwisho wa mashindano tutakuwa na furaha.
Yes, Uchebe, kujitokeza kwa mashabiki wengi wa Simba mapema kabisa hapa kunaashiria kitu gani?
Ni kuashiria ushindi, kwa sababu tukiujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wetu 11 watakapoingia pale uwanjani wakiangalia uwanja full house, ina maana kila mmoja ari yake, spidi yake itaongezeka. Lakini leo kama uwanja unakuwa empty, uwanja unakuwa hauna watu, mchezaji ile morali yake inashuka, lakini ari yake inashuka, lakini pia kiwango chake kinashuka. Kwa hiyo wale wachezaji 11 wakiangalia uwanja umeingia mashabiki 60,000, watu 60,000 wote na walioko majumbani wanaoangalia mpira majumbani, ina maana wote roho zetu tumeziweka kwa wao. Leo wote mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club, imani yetu tumeziweka kwa wachezaji 11. Kwa hiyo nina imani kubwa wachezaji wanapoona uwanja umejaa, mashabiki wa Simba tunashangilia, na wao wataongeza hari yao, wataongeza spidi yao, wataongeza ujuzi wao na ushindi utapatikana. Mimi naamini leo Simba Sports Club inaenda kupata ushindi, tena ni ushindi mkubwa. Tusikate tamaa, bado mechi iko wazi, lakini kwa benchi la ufundi walivyoitengeneza timu yao, walivyoiandaa timu yao ya Simba, mimi naamini ushindi leo utakuwepo. Leo tutamuona Fernandez, leo tutamuona Jean Charles Ahoua, leo tutamuona Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo wakishirikiana na wachezaji wetu hawa kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kapombe, kina Edwin Balua, kina Chasambi, mimi naamini uwezo wa kushinda tena magoli mengi upo. Simba tuna furaha na Simba tunazidi kuimarika, lakini ukiangalia hali ya hewa hii inaenda kutusaidia kwa sababu katika nchi ya Libya hali ya hewa ni ya baridi, lakini huku Tanzania leo jiji la Dar es Salaam leo ni hali ya joto. Yaani kwa hiyo ina maana wachezaji wa Libya watapoteza ile kujiamini zaidi, wataishiwa pumzi mapema. Kwa hiyo uwepo wa Simba Sports Club, wachezaji kuwa wazuri na hali ya hewa hii inayotufanya kuwa tuzidi kuimarika, basi mimi na imani ushindi utakuwepo kuanzia 3 kuendelea mbele.
Yes, Uchebe, mgeni rasmi Yusuf Kagoma ameamka vizuri na anaitaka mechi kweli kweli. Unamzungumziaje?
Yusuf Kagoma kusema ukweli, kama msemaji wetu na uongozi kwa ujumla walimteua kuwa ni mgeni rasmi katika mechi ya leo, lakini pia tumemuona mechi ya ugenini amecheza kwa kujiamini na amecheza vizuri, kwa sababu ukiangalia mechi ya ugenini Al Ahli Tripoli walishindwa kutengeneza nafasi ya wazi wakiwa katika uwanja wao, lakini pia kazi kubwa alifanya Yusuf Kagoma. Mimi na imani amerudi nyumbani katika uwanja ameshauzoea, akiangalia mashabiki wake wapo, tumevalia jezi zetu nyekundu na nyeupe na blue. Mimi naamini Yusuf Kagoma leo atakuwa man of the match katika mchezo wa leo, kwa sababu tumembebesha jukumu kubwa sana. Kwa hiyo uwezo anao, lakini sifa ya kubeba jukumu hili analo. Imani yetu ni kwa Yusuf Kagoma, lakini imani yetu kubwa ni kwa goalkeeper na baadhi ya wachezaji waliobaki. Lakini pia tunamsifia kocha wetu Fadlu David kwa uwezo mkubwa, kwa mbinu kubwa alizozionyesha katika mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli kule Libya. Alionyesha ujuzi na alionyesha ufundi mkubwa. Kwa hiyo leo si sehemu ya mchezo leo wa kukaa nyuma.
Sio sehemu ya mchezo wao wa kukaba, ni tunashambulia kwa kasi, lakini pia tunakumbuka kuja kukaba. Lakini Libya tulikuwa tunashambulia zaidi, lakini tunakaba zaidi, tunashambulia kwa muda maalumu. Lakini leo muda wote tutautaka mchezo na tushambulie. Kwa hiyo mimi naamini leo ushindi utakuwepo. Jana tumeona wenzetu wameshinda goli 6, lakini zile goli 6 sasa zinatupa sisi hamasa, zinatupa sisi kiburi ya kushinda zaidi ya magoli yale. Mimi naamini kila mmoja leo anaona mechi ni ngumu, lakini leo ndio atatokea maajabu. Simba katika uwanja huu kumfunga mtu goli 6, kumfunga mtu goli 7 ni jambo la kawaida. Mimi naamini leo kuna wiki.
Chebe, ushindi wa goli 6 kwa mtani jana unakupa hamasa, lakini hauwezi pia kuwa unawapa pressure kwenye mchezo wa leo.
Unanipa hamasa kwa sababu unajua mtani mwenzako akifanya jambo, hasa hususan Yanga akifanya jambo, tunatakiwa sisi tufanye jambo zaidi ya lile, kwa sababu ukimwangalia Yanga kwetu sisi bado ni mdogo, anatakiwa Yanga asome kwetu sisi. Kwa hiyo leo jana kashinda goli 6, japo kama ni timu ya daraja la chini tofauti na timu ambayo tunakutana sisi Al Ahli Tripoli, lakini kwa ushindi ule itatufanya sisi umemchongea Al Ahli Tripoli. Ule ushindi wa goli 6 wa Yanga umemchongea Al Ahli Tripoli. Leo tunaenda kushinda wiki. Mimi sina wasiwasi. Wiki leo zipo. Uwezo wa kumpiga wiki ule upo. Kwa sababu nimemuona katika mechi ya kwanza hana spidi sana ya kushambulia, lakini pia mafuadi wao hawana uwezo wa kulenga goli. Kwa hiyo sisi uwepo wa Lionel Messi Ateba, mimi nasema leo wiki tunaenda kuipiga Al Ahli Tripoli.
Uchebe, mchezaji anayetajwa kusaini Simba Elie Mpanzu, inasemekana kwamba leo atakuwa hapa Benjamin Mkapa kuishuhudia timu yake mpya. Wewe unadhani anakwenda kuishuhudia Simba aina gani siku ya leo?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, yani mpaka viongozi wanamsainisha Elie Mpanzu ni kwa sababu Simba wameiona ishaingia makundi kwa mchezo wa leo, kwa sababu huyu mchezaji hakuletwa kwa sababu ya ligi, ameletwa kwa sababu ya makundi. Kwa hiyo uongozi wamemsajili mapema, na leo aiangalie Simba jinsi inavyocheza, na yeye sasa aingie akilini kama anaenda kwenye timu, kumbe ni timu kubwa barani Afrika. Miongoni mwa timu kubwa barani Afrika zikiwa tatu, basi Simba nayo imo. Kwa sababu gani? Ataona uwanja umejaa, mashabiki tuna hamasa kubwa, lakini ataona mpira linapigwa mkubwa, lakini yule Al Ahli Tripoli anapigwa goli nyingi. Kwa hiyo yeye inamjengea kichwani kwake sasa ameenda kwenye timu ambayo tofauti na ile aliyotokea pale Kongo, lakini pia ni tofauti na ile aliyokwenda kufanya majaribio kule Genk. Kwa hiyo ataingiza akilini mwake leo kuona uwanja umejaa mapema, uwanja una mashabiki wengi 60,000, na basi mimi naamini kuwepo kwake yeye leo kutamuongezea hari na kuja kumuona kwenye mechi ya makundi, lakini pia tutakuja kumuona mechi za mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo mimi nimepongeza uongozi wa Simba kumleta leo ili ashuhudie mechi. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, tunapongeza uongozi wetu, pia tunamkaribisha katika timu bora barani Afrika.
Yes, Uchebe, kwa kumalizia, mpira una matokeo matatu: kufungwa, sare ama kushinda. Endapo yatatokea matokeo ambayo si rafiki kwa wanasimba, unawaambia nini wanasimba wenzako?
Mpira ni kweli wa matokeo matatu, lakini leo ni tokeo moja tu, hakuna matokeo mengine. Labda kwa wao matokeo leo ni mawili tu, Simba kupata ushindi, Al Ahli Tripoli kufungwa. Basi hakuna matokeo mengine zaidi ya hapo. Yaani ukisema mpira matokeo matatu labda kwa mechi nyingine, lakini kwa mechi ya leo matokeo ni mawili tu. Simba ni kupata ushindi, Al Ahli Tripoli kufungwa. Hakuna zaidi ya tokeo la draw, hakuna tokeo sijui la penalty, hakuna tokeo la Simba kufungwa au kudraw. Simba leo tokeo lake ni moja kushinda, na Al Ahli Tripoli tokeo lake ni moja kufungwa. Basi.
Wanasimba ambao wamebaki nyumbani, wewe uko uwanjani na wengine wako uwanjani ambao wamebaki nyumbani kuitazama Simba yao kwenye runinga, wafanye nini kuhakikisha kwamba wanatia grease kwenye mchezo wa leo?
Mimi na hata sisi tuliokuwa uwanjani na wale waliokuwa majumbani ambao hawakubahatika kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kuomba dua, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na wote binadamu tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Japo kuna baadhi ya watu wamefanya mambo mengine, umeona, lakini kikubwa mpira kabla hujaanza na unapoanza mpaka pale unapopigwa firimbi ya mwisho, tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ushindi mkubwa ili tupate furaha. Unajua umati kama huu kuondoka na huzuni ni jambo ambalo hata Mwenyezi Mungu naamini hata ulipenda. Kwa hiyo wale walioko majumbani tuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumkabidhi mechi yetu leo hii atupe ushindi mnono.
Bwana Uchebe, ni kushukuru sana na nisikuchoshe sana. Mtazamaji wa Simba Fans TV, alikuwa ni Uchebe Online akitupitisha mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho anachokiona katika maeneo haya ya Benjamin William Mkapa, lakini pia katika mchezo husika. Official Kojani Fenest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Hanabaya. Tukutane baada ya mechi.